Lengo kubwa hasa ni kuhusiana na taasisi ambayo nilianzisha miaka 3 iliyopita ya The Patrick Foundation. Ndugu wanahabari, taasisi hii tangu kuanzishwa kwa mwaka 2018 kupata udhibiti kutoka wakala wa usajili, ufilisi, udhamini wa RITA, ilianza kufanya shughuli zake katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania. Baadhi ya mikoa ambayo taasisi hii ilipita na kutoa huduma pamoja Morogoro, Dodoma na Tabora, Mwanza na baadhi ya mikoa mingine ikiwemo na hapa Dar es Salaam. Tumefikia watoto wengi, hali tofauti za ugonjwa, changamoto za elimu, malazi, chakula na kadhalika. Mpaka sasa taasisi ya Patrick Foundation imeshawafikia watoto kwa asilimia 35, watoto ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali, ambapo kati ya hao watoto mmoja tumesaidiwa na taasisi ya mama yetu Mama Turk, imewezesha matibabu yake zaidi. Waswahili wanasema huwezi kuwa mtu wa kesho kama hujawahi kuwa mtoto wa jana. Hii ina maana kwamba watoto ni kioo na yatupasa kuwaangalia. Taasisi ya Patrick haikujikita zaidi kwa watoto, lakini pia tuliwaangalia wazee, wakina mama na walemavu. Katika hilo tumewafikia wakina mama mbalimbali kwa kutoa elimu ya kuwatoa watoto nje, hasa kwa walemavu ili tuwafikie. Kwa sasa The Patrick Foundation ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe kwa mapato yake ya ndani, hivyo tunashindwa kuwafikia watoto wengi zaidi. Na kwenye swala la kufata watoto kama hivi, nikimaliza na muda mchache naenda Dodoma kwa ajili ya kuna mtoto tayari nimeshaonyeshwa, na kweli yani huwa nikiona siwezi hata kama sina chochote huwa naondoka hivyo hivyo, mradi ni ile hela nilionayo mtoto aende hapa apate matibabu huko ndio niweze kurudi. Kwa hiyo kwa mimi kwanza naweza kumshukuru sana Mungu na kushukuru hata kuwagusa kama akina Mama Turk, wale madaktari wa India walionitafuta kwa ajili ya yule mtoto ambaye walisema ameshindikana kabisa hapa Tanzania, lakini kwa neema ya kipekee Mungu amesaidia, tumepata madaktari na wamejitolea kumtibia Maria. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu na namwamini Mungu Maria atarudi akiwa sasa yuko salama. Ni watoto wanahitaji furaha. Kwa hiyo kutakuwa kuna kila kitu cha kumfanya mtoto afurahi kwa siku hiyo ili kuelekea kwenye matumaini ya mtoto. Ndio maana tunakuja kusema jali afya ya mtoto, fungua hatima yake. Hiyo imelenga kwamba kutakuwa kuna kila kitu kinachohusiana na mtoto na kitampa furaha, hata mzazi ama mtu mwingine atajifunza. Unajua pia upendo kwa watoto sio lazima uwe umemzaa. Mtu yoyote anaweza kuonyesha upendo kwa mtoto. Hata nyinyi wanahabari ambapo mtakavyotusaidia sisi kufanikisha hiyo siku, ni mmegusa upendo, mmefanya kitu kikubwa kwa watoto na ni upendo ambao mmeuonyesha kwa mtoto.
Karibuni mwingine.
Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM. Kwa kitu kama hiko Muna, kwanza hongera kama mwanamke kwa kusimama wewe kama wewe na sapoti huko nyuma baina ya mashirika mengine.
Asante.
Lakini vile vile nataka kuambia tu kwamba na mambo mawili. Moja, kuhusiana na changamoto. Tumeshuhudia huko nyuma kuna baadhi ya taasisi wanazianzisha na kutofika mbele au kutotimiza lile lengo linalokusudiwa na hatimaye kuingia katika upande mwingine wa kuhujumu uchumi. Sasa je, kupitia taasisi yako umejipangaje katika kuepuka na hizo changamoto, hasa kuonekana kwamba unasimama kwenye jambo la kusaidia jamii na si kutumia njia zingine za kujiepusha na masuala hayo? Lakini la pili, ushauri. Sawa, taasisi zingine zitakusaidia na nini? Kwa upande wa serikali, ushauri wangu, hebu mtafute waziri mwenye dhamana watu wenye ulemavu au ofisi ya makamu wa rais.
Pate msaada zaidi kuhusiana na swala hili, yaani nikimaanisha kwa Mheshimiwa Mama Samia, ili jambo liwe juu na hatimaye uonekane dhamira yako, hasa kwa kutumia jina la marehemu mtoto wako kwa kupush.
Mimi kwanza niseme asante kwa swali lako, na kiukweli toka nimeanzisha The Patrick Foundation sijawahi kupokea msaada wowote. Nimekuwa nikitumia hela yangu, nimekuwa nikitumia kwa nafasi kubwa kufanya vitu, na support ambayo naweza kuipata kwa kweli ni chache sana. Ndio maana kwa mimi kwa hatua ya kufika kupata msaada wa Mama Turk kumsaidia yule mtoto Asnati na India kumsaidia Maria, kwangu mimi naona nimepiga hatua, na ndio maana nilikuwa pia nahitaji kuwaomba Watanzania na watu wengine wajitokeze kunisapoti, kwa sababu kiu yangu ni kuona faraja ya mtoto. Nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa ana upendo sana, na mimi ninatafuta haya yote nafanya, natafuta amani ya moyo, kwa sababu kuna wakati naona watoto nilionao ni kama mwanangu alivyokuwa, na kuna mapito ambayo nilipita mimi na mtoto wangu tukiwa hospitali. Kuna vitu vingi nilijifunza kabla ya hapo. Tulikaa miezi 9 hospitali nikiwa naona mambo mengi yanayoendelea na matatizo mengi ya wagonjwa ambao yanakutana nayo. Ni kama hata nilivyokuwa hospitali za mikoani, kama nilivyoenda, kuna changamoto nyingi sana. Sio kwamba watu hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini kuna vitu vinakuwa sometimes havipo na vinahitajika ili kuokoa maisha ya mtoto, lakini kwa wakati huo mtu unakuta mpaka akakifate kinasababisha tatizo. Lakini kwa ufanyaji wa kazi nimepita kwenye mahospitali mengi, kuna ushirikiano mkubwa, wanapambana sana. Changamoto zingine ninazokutana nazo ndo hizo, yani mwisho wa siku nimeshazizoea, ni kawaida, yani kwa sababu unakuta mzazi yupo na mtoto, lakini kuna wengine wamechoka, wameshauguza, wamechoka. Yani sijui nisemeje, yani nahisi ni shetani sometimes anakuwa ni muongo, kwa sababu hiyo situation hata mimi ishainikuta. Yani unakuta mzazi ameshauguza, ameshachoka, sasa anasubiri lolote litokee, hata ukimwambia nini anaona haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye kufanya hicho nitafanya kwa ukubwa zaidi, ndio maana nimejaribu kufata process zote na kujaribu kuomba kama wanahabari, na hiyo siku ya event itakayofika nadhani nahitaji pia kukaa na nipite kwenye uongozi tofauti na watu tofauti kwa ajili ya kuomba msaada na ushauri, kwa sababu mimi siwezi kusema ni mzoefu sana. Nimefanya kwa sababu ya mtoto wangu, upendo alionao, nimeona nipiganie watoto, hata kuanza kujenga kituo ndio nimeanza sasa.
Kampeni ya muda gani?
Inaanza, tumeizindua leo, tutafanya event tarehe 19 mwezi wa 12.
Itamuda kwa muda gani? Niendelee.
Kiukweli nimefanya hivyo kwa sababu ya kuanza. Kwa mwendelezo unadhani utafata tu, kwa sababu kama kitu kinaenda ni utafata, lakini utaratibu ni kwamba kujali afya za watoto, na kuna angels zingine ambazo kuna watu wanasaidia kama mimi, lakini wao pia hawana uwezo, wana source ya kukuletea tatizo la mtu yule ni anasaidia, lakini hana uwezo. Kwa hiyo tutakuwa tunajaribu kusaidia, na kipindi hichi ambacho hatuna kituo, kwa vitu vyote ambavyo vitakuwa vinapatikana kuhusu watoto tutavisambaza kwenye vituo vya watoto ambavyo vinahitaji mahitaji.